Ni mimi huyo, ni mimi ndio huyo. Bwana asifiwe. First Peter 2:12. Niko karibu kusummarize. Usiweke Biblia chini bado kidogo.
Inasema, lead such good lives among the pagans that through they accuse you of doing wrong.
Though they accuse.
Yeah, according to my verse. They may see you good deeds and glorify God on the day he visits us.
Amen. Uishi maisha mazuri katikati ya tunaita tulikuwa tunaita makalidayo, si ndio? Hivi hata wakiongea wanaongea juu yako vizuri. Okay, wanakushukia lakini wakiongea wanaongea mambo mazuri. Wanasema huyo ai kumtoa dururu itakuwa gumu. Si ati hupeani, lakini hiyo njia anakuja umeionea 18, si ndio? Bwana asifiwe. Unamwambia huu ni mwaka wa hiti. Unajua hiti? Mama Amela, unajua hiti ni nini? Yeah? Haina. Namwambia hii ni mwaka wa haina. Hauopagwi ligi. Ha? Huu ni mwaka wa hiti ule utahoyanagwo kĩ? Ligi. Yaani kuna katika Kikuyu kasha kulikuwa na mwaka ambao ilikuwa ni wewe na we na we, tuko pamoja. Tuko pamoja. Unajua hiyo ni mwaka hii ya hiti ya hiyo fisi hayo banagwi ili ligi. So you must be intentional in your life. And when you become intentional, there is something that you ought to do. You must, Daniel, though he was intentional, he was very excellent. Bwana asifiwe. Chochote alikuwa anafanya lazima kigaigiana. Kwa hivyo nawe ukiwa mgumu kama mimi, naye ujue ile kitu unafanya moja mtu mwingine hatapata. Watajaribu kucompete na wewe kwa service, hawakuwezi. Kwa hiyo unakuta mtu amepita, ameenda, amepita, amepita, amerudi akisema ati ile kitu ulisema nini? Kwa sababu ile kuku unamuusia kuku mzuri, si kuku mgonjwa ati akienda hapo imehara na kuipigia simu, oi kuku ile nimepita kwa njia imekufa. Na ulikuwa unajua, ulisema wacha mumfunike vile kama iende kabla haijakufia kwa mikono yako. Unajua nimewahi kufunikwa ng'ombe. Nunua ng'ombe wakati wa kwanza. Yule mtu wakati nilienda kwake mapema, kumbe ameilisha pollard ile nyasi. Kwa hivyo wakati na hakukamua usiku. So wakati nimeenda asubuhi, katua unaona Baba Duta. Wakati nilikuwa tu na Duta. Unaona Baba Duta guy. Hey, nikasema hii masiwa, kagombe kanatoa masiwa. Tupige twende. Akanipelekea mpaka kwa nyumba. Nikakapea mafuti. Wacha jioni. Chini. Mwana wangu. Na saa hiyo nimepeana 12,000. Na 12,000 bwana. Na ingine na ile tu. Gai. Nilienda kwake, nikamuuliza hii ng'ombe gani umeniuzia? Akasema we jua vile mlifanyana na ng'ombe yako, mimi siko. Ilibidi niende nikaishije. Niliambia mama, enda uipeleke bushari. Na hata sikufika hapo bushari. Alipeana, aliuza, tulinaita kwa Kikuyu kemande. Kupatiana utalii. Ilikuwa wakati wa bonus. Hata saa hii kuna watu hawajanilipa na bado nagojea wanilipe. Wengine walikufa. So In short, what I want to say, live the best testimony, not words. Live the best testimony. Because testimony is creation fulfilling. Bwana asifiwe. Believers seek to fulfill the creation mandate through their career and calling. Testimony with our Christ begins not with our words, but with our jobs. Kazi mzuri, kazi mzuri. Tunaelewana Wakristo? Kazi mzuri. Hapo hatutasoma kwa sababu nikisoma ninaona masaa mnaniangalilia. Unajua mimi ni mwerevu, naangalia macho, naangalia pale. Haya, ya pili, you need to be excellent. Excellent, pursuing Christians pursue, yani practicing Christians pursue excellence. Not for status, sio wajulikane, or applause, but because our work reflects the excellence. Bwana asifiwe. Kazi yako nikija kwako, washa nisione, nisikute ya kwamba ile kitu unaniusia, isipokuwa ni vile nafunga na kwa Kikuyu tunasema kuna ritho, isipokuwa ni kufunga jicho, hiyo kitu singetaka. Bwana asifiwe. Washa inifurahishe hata kama ni service. Ninakuwa na jamaa moja ananibebaga, anaitwa Watuori. That guy ni kama alienda school of inaitwa customer service. Huyo mtu hata akanibeba nisahau kulipa, hata ongea, ananiachilia niende. Kuna wakati mimi na my daughter tunakaa one week bila kumlipa, naye silitisha. Sasa baadaye unamuuliza, ai, na utuli kwa nini hujaitisha pesa? Sema si ninajua wewe ni customer yangu. Hata unamrushia hata nyingi kuliko zile ulihesabu. Kwa sababu na ukimwambia hata kunanyesha, wewe atoli kuja unichukue. Nasema niko 26 lakini utanipea dakika 10. Ndiye huyo. Wengine ni kufunga simu. Ati ai huyu sawa usiku, ai usiku kama huu, kwani alikuwa anatoka wapi? So there is no customer service or customer relation. You should maintain customer relation. Two, there should be holiness reflecting. The quiet life reflects God's holiness in the midst of a watching world, setting us apart through our purity and integrity. That is Deuteronomy 16:4. Sijui kama Colossians 4:1 and 1 Peter 3:15. Haki, wacha tusome 1 Peter 3:15 hata kama time imeenda. Nisomee ndugu. Na uende haraka.
First Peter.
3:15.
Okay, it reads, "But in your hearts set apart Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. But do this with gentleness and respect."
Amen. Kwa sababu ya nilichoose hiyo verse, mahali nafanya kazi, mimi nasemaga wameokoka. Imagine kampuni ikiwa imeokoka. Bwana asifiwe. Inatuwekeaga mikakati. Dressing code. Kuna dressing code for ladies and men. Na si kanisa, ofisi. Inaambia ladies nguo lazima ifike, na ni kampuni na inatafuta pesa. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nilienda na jean, ati American jean na shati. Naambiwa, halo, Najua ukiona mtu ameniita Waudhi, huyo ni mtu ni kazi. Ndirangu ni mtu wa nyumbani na Daniel ni my friend. So, niona mtu ameniambia, "Can I see you, Mr. Waudhi?" Tusiongele? Tusiongelee. Sasa, so they have standards. Why should we in church, we don't have standards? We should have standards. We should live for Christ. See, that is where we are expecting to live forever. If we should be practicing Christians. Are we together? Then we should be redemptive display. We put the gospel on the display through forgiveness, grace, and radical acts of mercy. What am I saying? This is Ephesians 4:32. What do I say? Mungu akikuangalia, asikuangalie mwenye dini. Eh? Ati huyu tutasikizana mbinguni. Wapi mbinguni? Si mtu tusikizane hapa tu. Si kweli? Sio lazima. Kwani tu, it's not bad to differ. Bwana asifiwe. Kupitana si vibaya. Eh? Eda, kuna madamu alikuwa anaitwa Sintika na huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Sintika ni Galatians. Walikuwa na mgogoro. Na Paulo akawaambia, ninawaombea Sintika na huyo mwingine ni sijui kama ni Priscilla nani, walikuwa na mgogoro. Tuseme ni Wanjiru na Jerry walikuwa na kamgogoro. Hakusema na alimalizia kusema they are written in the book of life. Na bado amesema wako na mgogoro. But I think walimaliza hiyo mgogoro. So to disagree is not to live in fight forever. Kama tumedisagree na yeye Anet, ni kuona tumeona mambo tofauti. Na si kumaanisha mimi niwe wewe ama wewe uwe mimi. Kwa nini unataka mimi niwe wewe? Mimi sikuzaliwa kama wewe. So we must, lakini tunasema hapa tumediffer, lakini tuendelee. Tuendelee. So forgiveness, grace and radical acts of mercy. Meaning kuna mahali tunaendaga Friday na rafiki yangu kuko na ka mission ka kuongea na wale chokora. Na kuna kitu nafurahiaga na hawa chokora. Tumetafuta mahali tunaita jioni, tunawaombea, tunawapatia. It's a very costly thing because tunawabembeleza na kuwapatia mauga. Kila mtu akija unampatia uga, unampatia uga. Na wamekuwa wengi, lakini ile kitu nafurahi juu yao, they are not like us. Wanaitania badala ya ati apite na kauga, apite na bidi. Anasema wewe bwana, kuja kuna ati kiruma. Ndio sasa nimesikia maneno mengi sana. Mashine hiyo. Amekuja na bagi zake. Muna I wish nitawaalika Friday moja. Naona sinema. Na wakati wa kuwaita watoe testimony, hapo ndio nafurahia naanguka. Kwa sababu mmoja anasema, pastor, wacha nitoe ushuhuda. Mimi sikuwa na kitu, nilikuwa na shilingi 10. Hata saitwetagi 10. Tega nilikuwa na nikapea, nikakutana na mama. Naye hakuwa na kitu, alikuwa na mtoto. Nikaangalia nikasema, wacha ninunue hii keki. Baada ya kula hata kama nilikuwa njaa, nikagawia huyu mtoto na mama. Wakafurahi. Na mimi nikipita pita hivi nikaenda nikakuta mama wanapika, wako na sherehe. Manze yaki nilikula mchele sahani ngapi? Alafu ndo mama mmadhini kama aliguswa, alinifukia chapati 8.
Imagine nikaenda tukashinda tukakula na marafiki zangu. Hata Simon, ati mkakula na nani? Na mabeste wangu, simsimane. Nasema these people. Yaani wako na kidogo na wamepeana. Mwingine akasema tangu uniombee mimi nilikuwa mtu wa kusanya kushikashika, nimekuta sasa sichikishiki, lakini sasa ninapata kakitu, naokota okota makaratasi ninauza. Nakwambia inakuwa tamu. Bwana asifiwe. I wish tunaweza. So nataka kusema it should be the redemption display. Bwana asifiwe. Ya mwisho, mission advancing. Bwana asifiwe. This is 1 Peter 3:15. Share the gospel boldly and loudly bila kuogopa. Nafurahi kuna wakati tunaenda na my brother David Elder, kuna mahali tulienda pale Katani, na mimi nilikuwa naogopa. Hey, naona we usihubiri sana huku ni kwa Bwana wewe. Ai, hata hakukumbuka. Nilimkuta hapo chini ni magoti anapiga, anaanza kuongea na dini, nasema sasa huyu anaongea kwa dini yake hapa. Si tutaibika bwana, si atulie. Alienda juu. Na kuambia by the end wote walikuwa wamepiga magoti. Nikaamka nikasema naye huyu hana haya. Bwana asifiwe. So when you are displaying your God, kiumane kama si kafagara, kiumane. Bwana asifiwe. You should display boldly and loudly. Kwani iko nini? Sio ndio tumeitiwa? Wacha kuweka kwa mfuko. Kama wakati mwingine mimi naweka kwa mfuko nikienda kwa watu naona kama naweka kwa mfuko. Kama sasa wakati huo nilikuwa Friday huko, naweka kwa mfuko. Wacha nasema wokovu iko ndani. Kwani si wokovu iko ndani? Naanza kujihubiri wokovu iko ndani. Wacha ikuwe nje. Kwani ikiwa nje iko nini? Itanyeshewa. Bwana asifiwe. Kwani wokovu itanyeshewa? Na finally tuwe tukitoa ushuhuda mahali pote. Mungu awabariki na watendee mema, na kama nimewakasirisha muendelee kukasirika zaidi, na kama mumefurahi mfurahi. Pastor, karibu.
Amen. Jua inaitwa menu na wapishi, si unasikia umepikiwa? Inaitwa practical preaching, practical living. Asante mtumishi wa Mungu, sababu many a times we want to live in denial, na kwamba sisi tunataka tu tuamini mambo itafanyika, but we don't play part our role. Si ni kweli? Kama vile Danieli hakugoja tu aombe, lakini he played his role as a servant of God, ya kwamba alisimama mahali pake. I think what my brother has shared with us today is a practical living, ya kwamba tuna mambo mengi tunaishi, maana tunaishi na watu wengi dunia hii, na wengine wataamini kwa kututazama. I want to believe many of us here, kuokoka kwako kuna mtu uliona, anaweza kuwa he's alive today or not alive today, lakini labda kuna mtu uliona vile anaishi na ukaona vile maisha yake yalivyo, na ukatamani na ukasema, by the grace of God I want to be like this person. Na labda si sababu alikuhubiria, ni ile maisha aliishi. I want to agree with what my brother has said. Ukiangalia generation yetu in the time we are living, in this 21st century, as he said, Christianity inakuwa ni kitu ya yani something that can be thrown out. Alipokuwa akiongea nikakumbuka kuna group moja niko ambayo na wale wanafunzi tulisoma na wao. I'm just a bit, by this sijai comment kwa hiyo group. I've just been a silent Follow of the group. Ni ya shule yetu ilikuwa high school.